Bwana, tunayo siku nyingine ya kama ni 31 kama 32, lakini naamini 30 tumeshaingia na tumebakiza siku chache, tumebakiza at least siku kama 8 hivi au 9 ambazo ziko mbele yetu, na wiki ijayo Jumamosi kama ya kesho tutakuwa tunahitimisha mpango huu wa maombi kwa muda wa siku hizi zote, kwa muda wa siku 40. Na lengo sio tu kuhitimisha siku 40, lakini naamini kwamba lengo ni Mungu kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Imani yangu kubwa inanituma kwamba baada ya msimu huu, baada ya Januari hii na Februari hii, ninaamini ndani ya moyo wangu kabisa kwamba kuna chemichemi za uzima wa upya wa maisha yetu tunayoyaendea. Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa muda wa siku zote hizi tunajitoa na tunaendelea kujitoa kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomba. Tunaomba tangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tunaomba. Mungu wetu sio dhalimu. Maombi yako Mungu atayasikia, na hata sasa amekwisha yasikia. Na sio tu kwamba ataishia kwenye kusikia, bali pia atajibu. Haleluya. Mungu wetu ana kawaida ya kujibu maombi. Na ninamwomba Mungu sana, huyu Mungu anayejibu maombi ajibu pia na maombi yako, ajibu na maombi yangu. Haleluya. Ajibu maombi yetu. Ajibu maombi yetu. Kama yupo Mungu aishiye mbinguni anayejibu maombi ya watu, ajibu na ya kwangu, ajibu na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna imani kwamba Mungu wetu anajibu, ndio maana tunakuja kwenye maombi. Tungekuwa tuna uhakika kwamba Mungu hajibu maombi, tusingekuja hapa, wala tusingejitaabisha kwa namna yoyote ile, tusingejitaabisha. Lakini kwa sababu tangu tulipomwamini mpaka leo, kwa umri huu, kwa miaka hii, kwa experience hii, tumegundua kwamba Mungu anajibu maombi. Na kama anajibu maombi, ndio maana sisi tumetia nia katika kuomba. Kwa hiyo jipe moyo mkuu kwamba Mungu unayemtafuta sio kiziwi, anasikia, anasikia. Na hata kunyamaza kwake ni kujibu kwake, anasikia. Haleluya. Kwa sababu yeye hajibu kama wanadamu wanavyojibu. Yeye hajibu kama sayansi inavyojibu, hajibu kama dokta anavyojibu. Wakati ambapo kunaonekana hakuna dalili ya kitu chochote kwamba hapa Mungu hawezi kujibu, yeye huo ndio mkondo wake wa kujibu. Wakati mambo yote hayawezekani kwa binadamu na unakata tamaa, unafika mwisho unasema hili jambo nimeambiwa haiwezekani. Hilo neno haiwezekani kwa mwanadamu, yeye ndio mfereji wake wa kujibu. Haleluya. Ni Mungu anayejibu yale yasiyowezekana. Na kwa kweli anakuwa Mungu kwa sababu kuna mambo hayawezekani yanamfanya yeye kuwa Mungu katika kuyawezesha. Kama yote yangekuwa yanawezekana, kulikuwa hakuna haja ya kumtafuta Mungu. Lakini tuna haja ya kumtafuta Mungu kwa sababu anadili, anahusika na yasiyowezekana. Haleluya. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, hayo Mungu kwake ndiyo dili. Na sisi katika kipindi hiki tunataka kumletea yale yasiyowezekana, yale ambayo tume experience kwenye maisha yetu, yale ambayo yamekaa kwenye maisha yetu, yale ambayo yametengeneza historia mbaya kwenye maisha yetu. Imefika hatua kila mtu, kila mmoja wetu hapa ana jambo analolipitia ambalo tayari Kwa teknolojia ya dunia hii imesema haiwezekani. Kwa teknolojia ya dunia hii imesema haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa Mungu anayewezesha yote yasiyowezekana. Haleluya. Kwa hiyo tumwamini Mungu katika viwango hivyo, na mimi namwamini Mungu katika viwango hivyo. Anafanya litakalo, anatenda lipendalo. Kwa hiyo ninaamini kwamba atatenda na atafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Shaanza kupokea baadhi ya picha chache za watu wachache. Kesho nimesema tutakuwa na maombi, na labda niape jina maombi ya kuhukumu miungu. It's a judgment day tomorrow. Tutakuja hapa kwa ajili ya kuhukumu, kwa ajili ya kufanya maombi ya kujaji. Haleluya. Kwa sababu siku zinakwenda, na si maanishi kwamba tukiomba ndo tumemaliza, lakini Mungu ametupa kipindi. Unajua Musa alipokuwa kwenye lile wingu kwa muda siku 40, Mungu alimalizana naye kila kitu, si ni kweli? Maana kila kitu alikipokea ndani ya lile wingu. Kwa hiyo aliposhuka, alishuka akiwa complete. Aliposhuka, alishuka akiwa complete. Everything was already settled. Kila kitu kipo kwenye position yake. Kwa hiyo wingu la siku 40 lilimfanya Mungu akamilike mbele za Mungu. Mazungumzo aliyozungumza yeye na Mungu, sisi hatukuwepo, lakini tuna outcome, tuna matokeo yake. Alikuja na amri, alikuja na maagizo, lakini pia alikuja akiwa amejaa upako. Alikuja akiwa anang'aa. Maombi haya yasikuache mweusi kwa jina la Yesu. Haleluya. Weusi ubaki tu, kwa nikisema weusi simaanishi kwamba nyote nikimaliza hapa muwe weupe, lakini ninachomaanisha ni ndani, lazima utoke ukiwa umeng'aa. Maombi haya yasafishe kila kitu. Amen. Mwisho wa maombi haya kutokee mng'ao. Kutokee mng'ao. Maombi pia huwa yana tabia ya kutakasa nafsi na roho huko ndani. Kwa hiyo unatoka ukiwa unang'aa. Unatoka ukiwa mwepesi. Unatoka ukiwa na ushindi, unatoka ukiwa na tumaini. Amen. Mambo yanabadilika. Mimi maisha yangu yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi na wewe maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hata mimi sio kwamba niko hapa kuwaongoza nyie maombi, na mimi niko kuomba. Na mimi niko naomba. Na mimi niko naomba. Anachonisaidia Mungu ananiweka katikati yake na nyie ili kusudi tuwe tunapata idea ya kuomba kila siku. Kwa hiyo ananifanya kama bomba. Ananifanya kama bomba, ananifanya kama platform yake, ananifanya kama kuwa speaker yake, ananifanya kuwa kama chombo chake. Lakini hata mimi namuomba Mungu. Namuomba Mungu na familia yangu tunamuomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na wewe unaomba. Kwa hiyo usifikirie labda mimi ndio nimeshafika, hapana. Hata mimi mwenyewe napambana. Na mimi mwenyewe niko naomba. Kila mtu hapa ana jambo linalomsibu, linaloonyesha kwamba kuna kitu fulani kimekwama mahali. Kwa hiyo tunahitaji kupasua wote kwa pamoja. Mimi ukija kwa mke wangu na mke wangu tukikaa nyumbani na sisi kuna vitu tunajadili, tunaona kama vile kuna bati liko hapa mbele. Kwa hiyo lazima lipasuke kwa jina la Yesu Kristo. Tunaona kuna pazia liko mbele, lazima lipasuke. Na Mungu bariki, pazia lilipopasuka Yerusalemu alikuanzia chini. Biblia inasema lilianzia wapi? Juu. Mpaka wapi? Chini. Maana yake nini? Lilianzia mahali ambako mwanadamu hawezi kuweka teknolojia yake. Lingeanzia chini wangelishika. Na wewe Mungu atapasua pazia lako kuanzia juu wala sio chini kwa jina la Yesu Kristo. Yaani mahali ambako Mungu ataanzia kufanya kazi kuleta muujiza wako ni mahali ambako hakuna mwanadamu anafika. Haleluya. Ataianza kazi yeye peke yake kabla mwanadamu aina yote hajashiriki. Kukufikia namna hii wanadamu wote wanashangaa. Na ndivyo Mungu wetu jinsi alivyo ajabu. Hivi ninavyozungumza tayari Mungu yuko kazini, sisi wote hatujui. Hakuna mtu ambaye anajua hapa kesho yake inakuwaje. Lakini Mungu tayari amekwisha anza kufanya nini? Kuitengeneza. Pazia limekwisha anza kufanya nini? Kupasuka. Maana inapopasuka alianzia wapi? Alianzia chini. Siku zote linaanzia wapi? Linaanzia juu, mahali ambako hakuna mkono wa mwanadamu unaweza kufika. Nami natabiri juu ya maisha yako ya kwamba pazia lako mwaka huu litakapoanza kupasuka, hakuna kikao cha mwanadamu, hakuna baraza la mwanadamu, hakuna ushauri wa mwanadamu utakaotumika. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tumwamini Mungu anayefanya maajabu hivyo. Mungu anaanza Baraka yake na mtoko wake kwako, hivi ninavyozungumza hakuna anayejua, lakini nataka nikwambie Mungu yuko jikoni. Hallelujah. He's preparing. Yuko anaandaa njia kwa ajili yako. Yuko anaandaa muujiza kwa ajili yako. Yuko anaandaa kesho yako. Yuko anaipika ndoto yako ili itakapotimia hakuna ushauri wa mwanadamu wala baraza la mwanadamu, kuanzia juu mpaka chini. Sifa. Kwa hiyo kila mtu anapambana, na ndio maana nimewatia moyo katika maombi haya. Nimewatia moyo katika maombi haya kuhakikisha kwamba kila mtu awe na kitu anachopasua, uwe na kitu unachovunja. Kwa sababu kila mtu hapa kuna sehemu fulani, kuna limit yake. Sio kwamba hapo ulipo ndiko ulikokuwa umekusudia. Wote hapa tukisema tuulizane swali moja moja, kila mtu hapa kuna mahali ambako alikuwa anafikiria kwamba kuja kufikia leo angelikuwa tayari yuko sehemu fulani. Kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wetu katika idara mbalimbali, katika nyanja mbalimbali, katika sekta mbalimbali, kila mmoja wetu kuna mahali ambako anawaza kwamba leo hii, yani ingelikuwa sio kitu fulani, leo ningelikuwa sehemu fulani, leo ningelikuwa hivi, leo ningelikuwa hivi. Maana yake nini? Kulikuwa na limitation fulani hapo katikati. Na haya maombi yanatusaidia kuvunja hizo limitation ili twende, kwa sababu huko tunakoelekea Mungu amekusudia tufike. Haleluya. Sijui kama naongea na watu wenye ndoto mahali hapa. Haleluya. Sijui kama naongea na watu wenye imani mahali hapa. Haleluya. Wagalatia sura ya kwanza. Ngoja tuanzie hapo. Ngoja tuanzie hapo. Siku zinakimbia, mambo ni mengi. Siku zinakimbia, mambo ni mengi. Haleluya. Punguza gesi. Siku zinakimbia, mambo ni mengi. Sura ya kwanza Wagalatia. Haleluya. Najua kwamba tuna vipolo katika maandiko kadhaa tuliyokuwa tunayatumia kuomba hapo nyuma, lakini naomba nikimbie kwa sababu ya muda, kwa sababu pia hata wiki ijayo kuna mambo mengi ya kujifunza tunapomalizia mfungo. Kuna mambo ya kujifunza kiadabu, kuna mambo ya kujifunza kiknowledge, kimaarifa. Amen. Kwa hiyo kuna vitu vingi, vitu vingi. Lakini pia kama nilivyosema kwamba pia tunahitaji wiki ijayo kama Mungu anatupa neema tupate muda pia wa kuomba. Kwa hiyo sasa ninaomba fungasha furushi la maarifa haya yote. Yale ambayo tumekuwa tukijifunza, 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 fungasha furushi kwa ufahamu mmoja. Kwa ufahamu mmoja. Naomba nikuonyeshe mambo machache twende tukaombe. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 4. Mstari wa 4, nataka nikuonyeshe kitu. Mstari wa 4. Biblia inasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Biblia inasema Mungu alifanya mpango kupitia Kristo ili atuokoe na aina gani ya dunia? Mbovu. Mbovu. Tena Paulo anakiri kwa kusema kwamba sio mbovu ile ya zamani, sio mbovu ile ijayo, no, mbovu iliyopo sasa. Haleluya. Ambaye alitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu. Dunia mbovu. Hii dunia inaitwaje? Mbovu. Ulijue hilo. Unapoomba Karen, ulijue hilo. This word. Mnasikia wana maombi? Tunamalizia Mfungo wetu wa siku 40, hii dunia mbovu iliyopo sasa. Kwa hiyo lengo la Kristo kuja kwenye maisha yetu atuokoe na dunia ya aina gani? Mbovu. Mbovu. Na ukisikia Bible inasema dunia mbovu, haimaanishi milima. Mlima Kilimanjaro is very funny mountain. People they pay to visit. That is not about Kilimanjaro mountain. Anaposema dunia mbovu, sio beach. Maji hayana shida na mtu. Ukienda pale ukaweka tandiko lako ukakaa pale una enjoy beach, that is good. That is good. Lakini watu wanafanya nini na hayo maji? Watu wanafanya nini na hayo maji? That's the reference ya Bible inasema dunia hii ni nini? Mbovu. Ukisikia Biblia inasema dunia mbovu, maana yake watu. Maana yake watu. Zamani sana kulikuwa na msemo, sijui kama mpaka dakika hii upo. Inasema ulimwengu, inasema sijui ulimwengu sio mbaya, sijui ila walimwengu ndio wabaya. Au dunia sio mbaya ila walimwengu ndio wabaya, au watu ndio wabaya. Dunia katika nature yake ya uumbaji, everything was good. Biblia inasema alipoumba kila kitu, angalieni maandiko yote ya uumbaji, kila alipomaliza kuumba Mungu alisema kila kitu kimekuwa sawa, kiko vema. Aliona kuwa ni vema. Milima vema, mawingu vema, bahari vema, samaki vema, wanyama vema, hata mwanadamu siku ya uumbaji wake alikuwa ni vema. Lakini Biblia inasema hii dunia imebadilika, na ndio maana Yakobo anatualert, anasema msiipende dunia na vyote vilivyoko ndani yake, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kuna nini ndani ya dunia? Tuichukie milima, tuchukie bahari, tuchukie ardhi. Tutajenga wapi tukichukia ardhi? Tuchukie bahari inatupa samaki? Hapana. Hapana, tunahitaji mikebuka, tunahitaji sangara, tunahitaji sato, tunahitaji chakula kutoka kwenye ardhi, maana chochote tunachokula lazima kitokee kwenye ardhi. Je, dunia ni mbaya kwa maana ardhi? Hapana. Biblia inasema Yesu alikuja kutuokoa na dunia inayoitwa nini? Mbovu. Mbovu. Na ndio maana kwenye hizi siku zote za maombi nimesisitiza na ninaendelea kuweka msisitizo. Wapendwa, unapoomba usifikiri dunia inakushangilia, usifikiri dunia inakutarajia, usifikiri dunia inakupa matumaini. Dunia ni mbovu, inatamani kukumeza. Na ndio maana tutafika hatua tunasema don't trust any man in this world. Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu awaye yote, na wala usimwamini mtu yoyote katika hii dunia kama unavyotakiwa kumwamini Mungu. Kuna watu wameamini watu kuliko hata jinsi ya kumwamini Mungu. Mwanadamu ni mwanadamu na Mungu ni Mungu. Mnisikie mnaoomba mahali hapa. Mnisikie wale ambao mna destiny zenu, mna hatima zenu, mna ndoto zenu. Hii dunia iko very weak. Hakuna kitu kwa asili yake katika hii dunia kiko salama. Nothing. Hakuna, na wala hakuna mtu aliye salama, wala hakuna wa kuaminiwa. Vyovyote vile tumeona, awe ni archbishop, awe ni shehe, awe ni sijui nani, vyovyote, as long as ni mwanadamu, he can mess up. Anaweza kukosea. Dunia ni mbovu. Hatuishi tena kwenye ulimwengu wa kuamini watu. Sometimes haujui anayekuchekea ni yupi na anayekununia ni yupi. Watu wana tabia ya kubadilika. Watu wana tabia ya kubadilika. Watu hawaaminiki, sura zao haziaminiki, maisha yao hayaaminiki, mambo yao hayaaminiki. Ukiishi kwenye ulimwengu kwa ajili ya kumtegemea mtu, imekula kwako. Inua imani yako jioni ya leo. Trust only God. Muamini Mungu peke yake, anaweza kukufikisha kule unakotakiwa kufika kwa jina la Yesu. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana. Ngoja nionyeshe vitu afu tukaombe. Waraka wa kwanza wa Yohana Waraka wa kwanza wa Yohana. Kama umefika sema amina. Tumefika wote pale. Mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema twajua ya kuwa sisi tu watu wa Mungu. Sisi tu watu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Biblia Kiingereza inasema dunia yote ni mbovu. Yote ni mbovu. Niangalie huko. Niangalie huko. Kama hamjawahi kusikia, mnisikie leo kutoka kwa mchungaji wenu hapa. Hii dunia mbovu. Na tukisema dunia, tusitafute revelation nyingi, it is people. Na leo tuna prayer point mbili, unatakiwa unielewe vizuri unapokwenda kuomba. Mimi haya maombi yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu na yadrop kwenye hii madhabahu, ili mtu mwenye akili amtafutaye Bwana chini ya jua asikie vizuri. Kila mwenye sikio la kusikia na afanye nini? Asikie. Usipodili na haya mambo ambayo Mungu anatupa kwenye hii season, hata kama utafanyaje, jambo la kwanza uelewe, tunakaa kwenye dunia ambayo iko wicked, ni mbovu. Hakuna chochote kinachokuhakikishia usalama kwenye hii dunia, wala usalama wako hata siku moja usije ukafikiri uko mikononi mwa watu. The same people who can love you today, the same people can betray you tomorrow. Wale wale waliokula mikate ya Yesu, wale wale waliomfuata Yesu tufundishe, wale wale waliompigia Yesu makofi, ndio wale wale waliosema asulubiwe. Kila anayekuchekea leo inategemea yupo kwenye platform gani ya kukuchekea. Kuna siku hata kuchekea. Kuna siku hata kuchekea. Kuna siku utamkuta kwenye 18 zake hata kuchekea. Kama ana jambo lina interest na yeye, wewe hata kuchekea. Wengi tumeona hata wakati wa kuolewa na kuoa, I love you zinakuwa nyingi. Hizo I love you zinaendelea wakati mwingine. Kuna wakati unamwangalia mtu aliyekuambia I love you at the first time. Unaangalia what kind of the beast, ni mnyama gani aliingia humu ndani? Dunia. Dunia. Ni huyo huyo mmoja ambaye the first time asema I love you, siwezi kulala kabla sijakuona. Ni huyo huyo kesho na kesho kutwa anasimama anakuita majina ya kipumbavu, anakuambia toka hapa mnyama, anakuambia toka hapa mtu fulani. Imekuwaje? Sasa nataka mnisikilize kwa ninyi ambao mmekuja kwenye maombi jioni ya leo. Jambo la kwanza, naomba kila mtu mwenye sikio la kusikia asikie. Kwa sababu hatuombi tu, tunaomba tukiwa na ufahamu kamili. Usipoomba na ufahamu utateseka. Utateseka, utamaliza revival. Utamaliza mambo mengi, utateseka. Omba kwa ufahamu, elewa. Na jioni ya leo nakuja kuonyesha mambo machache. Jambo la kwanza, uwe na uhakika hii dunia, Biblia inasema inakaa dunia. Sisi ni wa Mungu. Sisi, wewe ni wa Mungu, lakini hii dunia inakaa kwa nani? Kwa mwovu. Na sehemu nyingine shetani inamtaja kama Mungu wa nini? Wa dunia hii. There is a god of this world. Kuna Mungu anayeendesha system zake, anayepiga sindano watu, anayedivert maisha ya watu, anayeyatoa kwenye makusudi. Yupo. Wewe ishi kiolela. Na nataka msipokuwa makini ukaamka kwenye usingizi ulionao, nakwambia hivi, wakati unasubiri kwamba kesho itafanikiwa, kesho nasikia miaka utaihesabu, unasema kesho nitafanikiwa. Utahesabu miaka ukiwa unaingojea kesho, na hatimaye kesho hautaiona kama hautaelewa kwamba hii dunia inakaa juu ya muovu. Kwa hiyo maisha yako ni mapambano. You got to fight.
Haki yako haitakujia kama haki ya mezani namna hii. Na uthibitisho upo. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia inakaa ndani ya yule mwovu. Amemiliki, ana watu wake, ana maagents, ana system zake, ana watawala, ana vitu vya aina mbalimbali. Na nataka niwaambie haya mambo yanaanzia tangu mwanadamu anazaliwa. Tangu mwanadamu anazaliwa. Kama leo bado uko hapa jinsi ulivyo, maana yake ni ulinzi wa Mungu ulio ndani yako. Shetani kama shetani angekuwa amekwisha kumaliza. Angekuwa ameshakumaliza. Lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu, ili Mungu atimize mapenzi yake ndani yako, ndio maana uko hivyo jinsi ulivyo mpaka leo. Na hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba muujiza wa Mungu bado inawezekana kutokea, maana wewe bado haujafa. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya jambo la aina yote hata sasa. Amka kutoka kwenye usingizi wako. Haleluya. Sasa twende tukamwombe Mungu. Kumbukumbu la Torati. Twende tukamwombe Mungu kama umenielewa. Msingi wangu sio kama umeuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbukumbu la Torati. Prayer point yetu iko pale. Sura yake ya pili. Kama umefika sema amen. Kumbukumbu la Torati sura ya pili. Tuanzie mstari wa 26. 26. Biblia inasema, unisikilize. Nikatuma wajumbe kutoka bara ya Kademoth kwenda kwa Sihoni mfalme wa Heshbon na maneno ya amani kusema, nipishe katikati ya nchi yako, nitakwenda kwa njia ya barabara, sitageuka kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto. Nawe uniuzie chakula kwa fedha nile, unipe na maji kwa fedha ninywe, ili unipishe katikati kwa miguu yangu. Hayo tu, hayo tu. Mstari wa 25, kama walivyonifanyia hao wana wa Esau. Tutakuja kuwaona wana wa Esau waketio Seiri, na hao wa Moabu waketio Ari, hata nivuke Yordani niingie nchi tupewayo na Bwana Mungu wetu. Lakini Sihoni mfalme wa Heshbon hakutuachia kupita kwake, kwa kuwa Bwana Mungu wako alifanya mgumu roho yake, akamtia ukaidi moyoni mwake, apate kumtia mikononi mwako kama alivyo hivi leo. Sema amen. Biblia yangu inaniambia hii ni historia ya Musa. Musa anaongoza, anawapa story ya wana wa Israeli jinsi ambavyo Mungu aliwapigania kumshinda mfalme wa Edom na kumshinda mfalme wa Sihoni. Tumeomba kwa siku zote mpaka kuja kufikia leo. Unajua maombi tulikuwa tunayaomba, tulikuwa tunaomba Labani atuachie sawa sawa, tulikuwa tunaomba Farao atuachie sawa sawa, tulikuwa tunaomba wachawi watuachie sawa sawa, tulikuwa tunaomba nguvu za giza zituachie. Sikiliza, unapotoka pointi moja, unapoachiliwa, kuna safari unayokwenda. Kuna watu wanazuia maisha ya watu ili wasitoke kwenye himaya, wasitoke kwenye mamlaka, wasitoke kwenye ngome. Lakini hata ukitoka, unapoanza safari, kuna watu pia wametengwa kule mbele kuzuia safari yako. Jioni ya leo tunakwenda kuua aina mbili za watu wanaozuia maisha yako yasifike yanakotakiwa. Kuna watu ambao wamedisainiwa kuzuia. Sio kwamba hujatoka, umeshatoka Misri. Maana Misri walikuwa wameshatoka, bahari ya Shamu walikuwa wameshatoka. Sasa sikia, nisikilize. Musa anamuomba mfalme anaitwa Sihoni. Nitawapa tafsiri ya Sihoni baadaye. Anamwita mfalme, sikiliza, tunakoelekea tunakwenda Kanani, tunakoelekea Tunakwenda kwenye nchi ambayo Bwana ametuambia. Tunaomba kwa amani, bila shari tupite, kwa sababu njia ya kuelekea kule iko katikati ya nchi yako. Kwa hiyo tunaomba tupite katikati ya nchi yako. Tutanunua chakula kwa fedha zetu, tutanunua maji kwa fedha zetu. Mambo hayo yawe kwa amani. Tunachoomba ni njia tu. Biblia ukisoma, mfalme wa Sihoni alikataa, hakukubali wana wa Israeli wapite. Sikiliza, kuna watu ambao wapo kwenye maisha yako, unakoelekea wala sio safari yao, ndoto yako wala sio ndoto yao, maono yako wala sio maono yao, lakini ili uweze kufika kule, wao unapita katikati yao, wakielewa, wakijua ya kwamba unakokwenda ndiko unakokwenda kupata faida, wanasimama katikati, wanaweka beria. Jioni ya leo tutashughulikia watu wanaoweka beria. Tumekuja kuomba, tumekuja kuomba. Sihoni wala alikuwa hana haja ya kupigwa, wala nchi yake ilikuwa haina haja ya kupigwa. Sikiliza, kuna watu ambao hatuna haja ya kuwapiga, lakini kwa sababu ya maono tulionayo lazima wapigwe. Kwa sababu ya ndoto tulizonazo lazima wapigwe. Kwa sababu ya hatima tulionayo lazima. Sikiliza, kuna watu usipowapiga haupiti. Kuna watu wasipotoka kwenye njia yako haupiti. Na nitawaonyesha baadhi ya aina. Kama utaomba omba, kama utapuuzia acha. Lakini kuna watu ambao nimesema dunia mbovu. Ukisema dunia mbovu maanake ni watu, ni watu. Kulikuwa wala hakuna biashara nyingine Musa aliyokuwa anaitaka na Sihoni. Alimuomba, alituma wajumbe, wala Musa hakwenda yeye mwenyewe, alituma wajumbe. Ninakuomba mfalme wa Sihoni, tunakoelekea ni Kanaani, tunakoelekea ni kwenye nchi ya Bwana ambayo Mungu ametupa. Tunaomba tupate njia ya kupita katika nchi yako, lakini pia tukifika kwenye nchi yako tununue chakula, sio kwa pesa yako, kwa pesa yangu. Gharama ya maono nilionayo ni kwa ajili yangu. Haleluya kanisa. Sikia, kuna mtu anakuzuilia leo ndoto yako, wakati hata kwa unakokwenda wewe siko anakokwenda yeye, wala siko anakokwenda yeye, lakini kwa sababu anajua unakokwenda na yeye haendi kule, bado anakuzuilia. Huyo mtu haishi kwenye maisha yako, huyo mtu hakai kwenye maisha yako, anakuzuilia. Basi kama unanizuilia mimi nisiende, nenda wewe, nenda basi wewe. Na ndio maana tunasema uchawi ni kitu cha kukipiga kanisani na sio kitu cha kukubaliana nacho. Maana uchawi pia ni pamoja na kuzuia mtu asifanikiwe wakati yeye mwenyewe bado hafanikiwi. Kama unanizuilia mimi nisipate hiyo kazi, basi kaifanye wewe, kaifanye wewe basi. Kama unanizuilia mimi nisipate hiyo faida, basi kaipate wewe. Sihoni, mnisikize wale waombaji. Sihoni kuna nyie fikirini mko salama. Hapo ulipo sahihi tunavyozungumza, sio kwamba ni bahati nasibu kufikia hapo. Kuna vizuizi. Kulikuwa na vizuizi kabla hujaokoka, kulikuwa na vizuizi vilivyokuwa vinakushikilia, lakini vizuizi vinavyokushikilia hata vikikuachia, unapoanza safari kuelekea kwenye hatima yako unakutana na vizuizi vingine. Kuna vizuizi unaviomba ruhusa ili utoke, lakini kuna vizuizi ambavyo hauviombi ruhusa, ila unataka njia ili uweze kupita. Sihoni, naweza nikapata njia ya kupita kwenye nchi yako, nisaidie tu nipate njia ya kupita. Mnisikilize wana maombi, na mnisikilize mlioko mahali hapa, na mnisikilize vizuri. Sio kila mtu unayemuona mzuri mbele yako ni mzuri. Kuna watu wamedisainiwa ili waizu. Sikilizeni, siri ya mwanadamu ni kubwa. Haya maombi yakusaidie. Kichwa cha mtu ni kikubwa wewe. Kichwa cha mtu ni kikubwa. Moyo wa mtu ni mkubwa. Na kama mtataka nitawaelezea yote, ujue namna ya kuomba. Wewe ndio ujue namna ya kuomba. Utaki nyamaza kimya. Kila mtu atavuna kile alichokipanda. Mungu anasema Mungu wetu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakafanya nini? Atakachovuna. Wewe chukulia poa ya mafundisho, sawa. Wewe chukulia kawaida ya mafundisho, sawa. Kulikuwa na shida gani ya wana wa Israeli kupita? Wametangaza amani na wewe, hawatakupiga, hawatagusa mtoto wako, hawatagusa kitu chochote, hawatagusa masoko yako, hawatagusa uchumi wako. Tunachoomba ni, nasikiliza hapa duniani, nafikiri kufundisha mahali hapa, kila mtu aweze kufanikiwa. Kuna mtu ambaye Mungu ameweka kitu ndani yake. Njia zetu za mafanikio ziko ndani ya watu. Kwa bahati mbaya hakuna namna ambayo ukafanikiwa isipokuwa kupitia baadhi. Kwa hiyo kuna watu wanatakiwa kuwapiga pembeni, kuna watu wanatakiwa kuwaingiza kwenye safari.
Maisha yako na hatima yako kuna mtu ameibeba katika mkono. Sasa bahati mbaya kuna ambao wakifanikiwa kujua kwamba hatima ya maisha yako iko mikononi mwao, wanaanza kukuchezea kama remote ya TV. Wakishaelewa kwamba hatima ya maisha yako, kuna mwanaume ambaye anajua ya kwamba hatima ya mke wake iko mikononi mwake, anaanza kuichezea kama vile remote. Kuna baba ambaye akijua kwamba hatima ya watoto wake iko mikononi mwake, anaanza kuichezea kama remote. Mtu yeyote aliyekuwa anachezea maisha yako kama remote mwaka huu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatabiri juu ya maisha yako, hiyo remote itakuwa moto, hiyo remote itakuwa moto, hiyo remote itakuwa moto. Kuna watu wanachezea maisha yenu kama vile remote namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu wanajua ni wapi wanakuelekea. Kuna watu wanajua wakikupa nafasi tayari umetoka. Kwa hiyo maisha yao yote ni kusema kwamba wanakugandamiza, haupati nafasi. Tumeona mara ngapi kwenye makanisa, kwenye makazi, kwenye fedha aina mbalimbali, watu wanafahamu wakikupa nafasi ya kuhubiri mara moja tayari imefanya hivi. Wakikupa nafasi ya kuimba mara moja tayari imekuwa hivi. Wakikupa nafasi ya kitu, wanaficha zile nafasi kwenye makwapa yao. Kwa jina la Yesu Kristo, hayo makwapa hayo tutawasha moto. Hayo makalio waliokalia, wamekalia nafsi zetu, wamekalia hatima zetu, wamekalia ndoto zetu, lazima tuwashe moto. Haleluya. Sioni, nipe njia. Leo natakiwa kumwambia Mungu kwa mamlaka nilionayo, sioni, lazima aachie njia. Hapa sio sasa, hapa sio issue ya naomba ruhusa ya Labani, no. Umeshatoka. Hivi niwaambie, kwa maombi haya ulishatoka kwa Labani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maombi haya Misri ulishatoka. Lakini kuna watu wanaitwa kina Sioni, kuna watu wanaitwa kina Edom. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima washughulikie ili njia yako iwe nyeupe, ili njia yako ionekane, maono yako yakae sawa sawa, safari yako ikae sawa sawa, ndoa yako ikae sawa sawa, ndoto zako zikae sawa sawa. Kuna watu wanaitwa akina Sioni, wanajifanya hawaoni, wataona mwaka huu. Nasema wataona mwaka huu kwa jina la Yesu. Nasema wataona, watajua kwamba una safari, watajua kwamba uko serious, watajua kwamba umeimarisha. Nasema mwaka huu watajua ya kwamba umeimarisha, umeimarisha kwenye maono yako, umeimarisha kwenye ndoto zako, umeimarisha, umeimarisha. Hautamki kwa imani kwamba oh, nitapata kazi, no. Wataona kwamba umeimarisha, unataka kazi, wataimarisha, wataona ya kwamba sio kwamba mwaka huu ulikuwa na imani ya kuolewa, no. Wataona kwamba uko serious, wataona unakwenda kwa fundi, unakwenda kupima vipimo. Oh, haleluya, oh, haleluya. Sioni ataona mwaka huu, Sioni ataona mwaka huu, Sioni ataona mwaka wako, lazima aone. Nasema Sioni wako lazima aone, lazima aone ya kwamba wewe una umuhimu wa kupita, lazima aone kwamba una umuhimu wa kuheshimiwa. Maneno yako lazima yaheshimiwe, maisha yako lazima yaheshimiwe, huduma yako lazima iheshimiwe. Anayejifanya haoni mwaka huu ataona, ataona ukiinuliwa, ataona ukisimama, ataona ukiwa serious, ataona ukitembea. Oh, haleluya! Waliofikiria kwamba utaishia hapo wataona safari inaongezeka. Haleluya! Sioni wako ataona kwa jina la Yesu. Nasema sioni wako ataona kwa jina la Yesu. Nasema sioni wako ataona kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Atashangaa mambo yatakayoanza kuingia kwenye nyumba yako. Atasema mke wangu imekuwaje? Unamwambia sioni kaona. Mwambie sioni kaona. Sioni katoa njia. Mume wako atarudi nyumbani akwambia mke wangu siku hizi sielewi, ninaona faida inapatikana mara nyingi. Utamwambia sikia mpendwa, sioni kaona, maana njia imepatikana. Oh, haleluya! Kwa sababu tabia ya Mungu, wote wanaoziba njia Mungu anatakaga kwa amani. Tumeanza nao kwa amani, mwaka wa kwanza hawakutusikia. Tulitembea nao kwa amani, mwaka wa pili hawakutusikia. Tumeenda nao kwa amani miaka 10 sasa inatosha, miaka 15 inatosha, miaka 20 inatosha. Sioni, nataka njia, kwa sababu kupita lazima nipite, hakuna njia nyingine. Yesu anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndio uzima. Hakuna anayeweza kufika kwa Baba isipokuwa Amepitia kwangu. Tunaye Yesu ndani ya maisha yetu. Hiyo njia lazima iwe nyeupe, lazima upite, lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Umefika pale pale. Kuna mtu ananielewa kitu kimoja kanisani? Shatalabandalabusa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 11, twende kwa kufupisha muda au kwa kuokoa muda, tukasome mstari wake wa 17. Ndipo Israeli wakatuma wajumbe waende kwa mfalme wa Edom wakisema, na kuomba sana unipe ruhusa nipite kati ya nchi yako. Lakini mfalme wa Edom hakusikia. Na vivyo wakampelekea ujumbe mfalme wa Moabu, wala yeye hakukubali. Basi Israeli wakakaa katika Kadeshi. Naomba usimame waambie watu wawili watatu, toka Kadeshi kwa jina la Yesu Kristo. Nitawaambia Kadeshi maana yake nini. Mwambie toka Kadeshi kwa jina la Yesu Kristo. Toka Kadeshi, haleluya. Toka Kadeshi. Naomba unisaidie Kadeshi. Toka Kadesh Barnea. Kadesh Barnea toka. Kadesh Barnea toka jioni ya leo. Toka Kadesh Barnea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiwa bado umesimama, nataka nikwambie Kadesh Barnea. Walipovuka Yordani wana wa Israeli wakiwa wanaongozwa na Musa, Biblia inasema wakafika Kadesh Barnea, na nchi zilizokuwa mbele yao zilikuwa ni nchi mbili. Nchi ya kwanza ilikuwa ni nchi ya Moabu ambayo tumemwona, lakini nchi ya pili ilikuwa ni nchi ya Seiri ambayo mfalme wake alikuwa anaitwa Edom. Edom walikuwa ni wana wa Esau. Edom walikuwa ni wana wa Esau. Hebu sema Esau. Hebu sema Esau. Hebu sema tena Esau. Esau alizaliwa na Yakobo kama sikosei, au nani? Yakobo, si ndio? Alizaliwa na Yakobo tumbo moja, lakini Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya njaa. Na Esau uzao wake kwa sababu ya kuchukua chakula cha njaa dengu kutoka kwa Yakobo, akabadilishwa jina, badala ya kuitwa Esau akaitwa Edom. Edom maana yake ni nini? Ni mtu anayeona njaa ya leo, hafikirii kuhusu kesho, lakini anaona njaa ya leo. Kuna watu ambao wako tayari kuua kwa ajili ya njaa ya leo. Kuna watu wako tayari kufanya umalaya kwa ajili ya njaa ya leo. Kuna watu wako tayari kudanganya kwa ajili ya njaa ya leo. Esau akabadilishwa jina akaitwa Edom. Wakati Musa